Na unavyoangalia nina mgeni ndani ya nyumba, I'm telling you. Na vile ambavyo nimesema, she's a full package. Ushaiona kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametengeneza akaweka kila kitu ndani. Basi this is exactly what we have. You're most welcome, my darling.
Amen. Asante sana.
Karibu sana tena sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Watazamaji wamekuwa wakikusubiria. Tunashukuru Mungu sana kwa uwepo wako hapa.
Thank you.
So karibu sana tena sana. Anaitwa Miriam Lukindo. I'm hoping nimetaja vizuri hilo.
Sawa, uko sawa.
Yes, Miriam Lukindo, a proud mother of two, married. I have to insist on that. She's married. Thank you so much. Karibu sana ndani ya nyumba.
Asante mwana.
Naomba uweze kujitambulisha vizuri kwa watazamaji alafu tuendelee.
Asante sana. Watu wa Kenya, watu wa Nairobi, ninayo furaha sana kuwa na wewe hapa ikiwa ni asubuhi njema, siku ya pili ya mwezi wa tatu.
Yes.
Aya ya. Nina furaha kubwa sana kuianza siku na wewe mahali hapa. Naitwa Miriam Lukindo Mauki kama ambavyo mtangazaji amesema, na ni mama wa watoto wawili, ni mke,
Wa mme mmoja na.
Mmoja, mume mmoja, mwanaume, mume mmoja. Alafu vile vile mimi ni missionary, mimi ni fashion designer, ama chef, ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mwana maombi. Yeah. I love to pray.
Yeah.
Yes.
Wow, nimekusikia vile ambavyo unajieleza vizuri sana. Nataka tuanzie pale kwamba wewe ni mwanamke, yani wewe ni mke na pia wewe ni mama.
Ni mke.
Alafu nilipoangalia nini yako, niliona kwamba wewe kuna mambo mengi sana unayofanya na mambo haya yote tutakuwa tunayaangazia ndani ya nyumba.
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki, vile vile you can direct music, na si hiyo tu, you are in creative arts, na bado wewe umezindua mashirika ambayo yanasaidia wanadada, ambayo yanasaidia wanawake, na haya yote tutakapokuwa tunaangazia, na pia wewe uko ndani ya miundo, yani fashion tena sana.
Amen. Yeah. Yes. Yeah.
Hata hii ambayo umevaa naona iko safi sana. May God bless you for it.
Amen.
How do you manage?
Cha kwanza, wakati naanza nilikuwa nataabika, yani nakuwa kama mshika hichi hichi kinaniponyoka, unaona eh? Sijui Kiswahili hapo imekaa.
Imeingia vizuri.
Kwa hiyo unakuta nachanganyikiwa nifanye nini, kwa sababu natamani kufanya kila kitu. Lakini wakati nikiendelea, Roho Mtakatifu alikuwa ananisaidia, alikuwa ananielekeza nifanyeje. Kwa hiyo kitu kinachoweza kunisaidia wakati wote huwa ni muda. Hata Biblia imetuambia tukomboe wakati. Kwa hiyo ninajali muda sana na kupangilia vitu vyangu. Ukiangalia kutokea mwanzo, the way Yesu alivyokuwa amepangilia kutokea uumbaji, siku ya ngapi, sijui nini, hiyo inatufundisha jinsi ya kupangilia mambo. Kwa hiyo pia kupangilia mambo yangu nimekuwa ikinisaidia kufanya nafasi yangu kama mke kwa mume wangu. Pamoja mimi ni mwimbaji, haijalishi nina jina gani, lakini nikifika kwa mume wangu mimi ni mke na submit na ninajiachia kwa mume wangu, na yeye is my king, yeye ni mfalme, kama ambavyo Sara alikuwa anasema kwa mume wake.
Amen.
Unaona, alikuwa anamwambia bwana wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nampatia heshima mume wangu, unaona. Na nikifika wakati wa watoto wangu ninawapatia love, ninawapatia care na nahakikisha na wadirect katika njia iliyo bora, kwa sababu Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwa hiyo ninahakikisha ninawapeleka ili asiwe mzigo kwangu.
Ukweli.
Ukija kwenye huduma ndo hivyo, ninaenda na muda, na Roho Mtakatifu amekuwa akinisaidia kwenye every angle to do the best.
Wow.
Yeah.
Na natumai kwamba haya yote ndo yamekupa msukumo wewe wa kuzindua shirika linalosaidia watoto wasichana.
Yes, kabisa kabisa.
Ni nini kilichokuwa kinaendelea ama nini hicho kilichokufanya wewe ukaketi ukaamua, jamani, nataka nisaidie hawa wasichana, niweze kuwajalia, nafasi ya wao kusimama katika jamii?
Aha. Kwanza mimi ni mtoto wa nje, ni mtoto ambaye nilizaliwa nje. Mamangu alinizaa, alinipata akiwa na miaka 16. Alikuwa kidato cha tisa, alikuwa kidato cha tisa. Then my dad akawa amekataa mimba na nini. Kwa hiyo hapo unaweza sasa ukaangalia kwamba kukawa kuna ile kama kukataliwa. Kwa hiyo nimeishi maisha ya kupush, ya kujaribu sana, maisha ya shida, maisha ya tabu, lakini sikuwahi kuambiwa na mtu kwamba you can do it. Sikuwahi kupewa hiyo nafasi.
Every time huwa nawaza, nasema ningepewa nafasi hiyo ya kuwa naambiwa kwamba Miriam, unaweza kufanya vizuri zaidi ya hicho unachofanya. Mimi nilichokuwa nasikia kwenye masikio yangu, labda kuna wale ambao wanaangalia TV sasa hivi, labda na wewe umepitia huko. Chochote nilichokuwa nasikia, nilikuwa nasikia huwezi, hauwezi kufanya hichi, hapana, hicho sio, hapa hivyo ndio hicho chote. Kwa hiyo nilikuwa na uoga, nilikuwa nashindwa, nakosa kujiamini, nilikuwa siwezi na yani mimi ukiniuliza, unajua zamani nilikuwa na kigugumizi. Yani uniuliza kilienda wapi, siku ambayo niliaminikwa kigugumizi kikaisha, kwa sababu kile kigugumizi kililetwa na ile kutoaminiwa.
Haujui. Wow. Amen.
Kwa hiyo from hapo nikajua ala, wakati nimeaminiwa, wakati nimeonyeshwa kwamba ninaweza, ndipo hapo nikaweza kusimama mwenyewe na nimefanya vitu vikubwa sana katika nchi yangu.
Amen.
Kwa hiyo nikafahamu kwamba kumbe binti anapoambiwa unaweza, anapoambiwa hata kama amekosea, mpatie nafasi nyingine ya kumwezesha kufanya right. Anapopewa ile nafasi, binti anaweza kufanya. Kwa ndipo nikaanzisha hiyo NGO ambayo na hilo shirika ambalo linasema Girls in Action, msichana katika matendo.
Matendo.
Yeah.
Wow, na kwenye hili shirika labda tueleze tu ni mambo yapi unayoyafanya ama mambo yapi unayoyazingatia sana?
Kwanza sikuweka mlango kwa labda mabinti wa Kristo peke yake, niliweka mlango kila mahali.
Okay.
Na kupitia shirika hili mabinti wengi si tunaita mama mdogo wa upande wa pili wa Kiislamu wamempatia Yesu maisha yao. Wengi wameokoka na wamebadili na wako vizuri sana wengi.
Amen. Amen.
Na tumekuwa tukiwasaidia training za biashara, tumekuwa tukiwasaidia kwenye kile kitu wanachofanya, tunawawezesha kipesa pale tunapoweza, lakini pia tunawafundisha masomo ya jinsi ya kutunza pesa, jinsi ya kutafuta pesa ili waweze kwenda katika right way. Yeah.
Wow. Asante sana. Alafu kuna creative arts.
Yeah.
Ninapokusikia kwamba ulikuwa mtoto ambaye haukuwa unajiamini, hakuna mtu aliyekuambia kwamba you know what my dear, you can make it ama you can be this great.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Sasa ukaamwaje kuanzisha mambo ya creative arts?
Sasa hii ilikuja kwamba mimi sometimes huwa tu mwenyewe najishangaa. Ninaweza nikaingia mahali ama nikaona kitu nikafahamu kwamba hichi kinatakiwa kikae hapa, hichi kinatakiwa kigeuke kikae hivi. I don't know where it comes, kwenda shule, sikuenda shule, lakini imetokea Kristo amenipa huo ufahamu wa jinsi ya kuvifanya vitu vifanyike ambavyo mimi nikikudesignia kitu yani hutaamini kwamba hichi kitu kilitakiwa kiwe hivi, lakini ni knowledge ambayo nimepatiwa na Mungu. I can't say nimeenda shule because sijaenda shule, kwa hiyo yeah.
Wow.
Yeah.
Na sasa pale creative arts au umemention fashion. Nataka tu kidogo ugusie labda what excites you. Yani kile kitu ambacho kinakufurahisha sana unapofanya kazi yako, labda tushirikishe hicho.
Cha kwanza kilichonifanya nifanye fashion, unajua wasichana au Wakristo tulikuwa tunaonyeshwa kwamba ili kuwa mlokole ama mtu uliokoka unatakiwa uwe low ground, unatakiwa uvae vibaya, unatakiwa ile, you know, so lakini tumesahau kwamba ukiangalia katika Biblia mwanzo pale inazungumza akavifanya vitu vyote katika kiwango.
Aha.
Alifanya katika ubora Kristo. Kwa hiyo ina maana tunatakiwa kufanya vitu katika ubora. As nikiangalia TV yenu iko katika ubora, quality and everything. Nilipoanza fashion nilianza kutaka kuiondoa ile. Kwa hiyo nilianza kwanza kuchukua baadhi ya wanawake ambao niliona walikuwa wakija as kama ni wanataka ni wa cancel, wanataka niwape ushauri. Lakini ukiongea na yule mwanamke for 3 minutes unafahamu kwamba yule mwanamke ni mzuri, lakini alivyojiweka ndo inaruhusu yale mambo mengine yanayofanyika. Kwa hiyo nikaamua kuleta fashion, nikawachukua baadhi ya wanawake, nikaanza okay, na Unatakiwa uvae hivi, we mwili wako unatakiwa. Unakuta mtu yeye ni size 6 anavaa size 18. Sasa ukimuona unashindwa kujua huyu ni shangazi, ni bibi yake, ni mama wa mjomba wake, ni msichana, na anachelewa hata kuolewa.
Ni msichana.
Why? Kwa sababu hajajitambua hata kwenye mavazi. Anavaa nguo imembeba, ni nzito. Ukipima mizani, uzito ni wa nguo, si wa mwili. Unaona? Kwa hiyo nikaanza kuelekeza kwamba unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa nywele uziweke hivi, kwa sababu sio kila style ya nywele tunatakiwa kwenda nayo.
Aha.
Yaani jinsi ulivyo, kuna style ya nywele kwamba ukiwa hivi wewe ukikaa hivi ndo unakaa vizuri.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo nia ilikuwa ni kujenga mwili wa Kristo katika fashion, tukae vizuri kama nilivyo.
Aha.
I'm looking smart na bado ninamtangaza Kristo.
Of course you are. Amen.
Yeah.
Na hata ukisimama watu watataka kuwa na ushirika nawe kwa sababu nataka nikuulize swali ambalo liko kando kidogo na kile ambacho tulikuwa tunaangazia.
Yeah, nitasimama. Ehe.
Umegusia kitu ambacho kinatuathiri sisi, kitu juu ya mavazi, sisi tukiwa wanawake, sisi tukiwa wanadada.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu ambao huona kwamba ndoa, unapata ndoa zinavunjika kwa sababu mme anasema kwamba mke wangu havai vizuri, kwamba mke wangu sijui anavaa stocking, sijui anafanya nini.
Yes.
Nataka tu kidogo uongee nao kabla hatujaendelea tafadhali.
Okay.
Auongee nasi.
Basi naongea na kila mmoja.
Na sisi tafadhali. Aha.
Okay, kama ni unavyosema, hata tukija kuongelea mapishi, mimi nimepata ndoa nani, changamoto ambazo naletewa na wanaume kwangu kwamba wanawake wengi hawajui kupika. Na not only kupika, lakini kuprepare chakula mezani. Unakuta mtu analeta chakula tu kama kilichukuliwa huku kikapigwa hapo kwenye meza, lakini kuna namna ya kukiweka chakula mezani, haswa unapompatia mume wako chakula.
Aha.
Umeona sasa? Sasa matatizo mengi yanayotukuta kwenye ndoa yanatokana na vile tunavyokuwepo kila siku. Tufahamu mwanaume ameumbwa kutamani. Ye anaona, anakula kwa kuona. Sawa. Sisi wanawake tunakula kwa maneno, kwa kuambiwa. Ndio maana unakuta mwanamke anakuambia tokea mume wangu tuoane hajaniambia tena I love you, hajaniambia nakupenda. Mwanamke anakula kwa maneno. Nafsi yake inashibishwa kwa maneno mazuri na kupenda. Hey, mke wangu umependeza, umefanya hivi. Mwanamke anashiba na anaweza akafanya more. Lakini mwanaume anakula kwa kuona. Ndio maana unaweza ukawa una mwanaume wako, mko kwenye gari mnaenda kazini, anamwona mtu mwingine anapita kule, anataka hata agonge gari nyingine, anaangalia kule. Unaweza ukasema una matatizo gani na mambo mbona yalikuwa mazuri leo? Shida sio mambo yalikuwa mazuri.
Ameona.
Ameona. Ameona, macho yanampeleka kule alipoona. Kwa hiyo sasa kosa tunalofanya, tukisha waga tunajua kujipamba na kujiweka vizuri before hatujaolewa. Kwa hiyo tunashindwa kufahamu kwamba dating imeisha. This is real life. Ulikuwa ufahamu kwamba mume wako alikuwa afahamu una jasho la kikwapa, ndo atafahamu sasa kumbe ala, kumbe huwa unanuka kikwapa, kumbe huwa una harufu fulani, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tujiweke vizuri. Kwa hiyo unakuta mwanaume anashawishika kwa kuona. Na wako wanaume wengi wanapomaliza mambo yale anasema Mungu wangu nimefanya nini baada? Kwa sababu ile kuoverwhelm ya kutamani kwake kumeisha. Kwa hiyo anakuwa ni mtu kamili tayari. Na anaanza kujutia alichokifanya. Lakini kama sisi wanawake tutasimama kwenye zamu zetu, unakuta mwanamke yuko nyumbani amevaa nguo ndefu, hata mume wako hajui mwili ukienda huku, ukienda huku hajui, na anakuona tu hapo kama sanamu. Hapana, inatakiwa kuna the way ambavyo unaweza kuvaa ukiwa nyumbani, mume wako yuko, kuna the way ambavyo hata ukipeleka chakula akiwepo, lazima ujionyeshe pale, upite hivi.
Aha.
Unakumbuka Esther ilikuwaje?
Aha.
Esther alijipitisha, alivyojipitisha ndipo akapata kibali kwa mfalme. Bila kujipitisha Israel wangeuliwa. Alijipitisha, alijiweka vizuri, akajipitisha.
Akajipamba vizuri.
Unafikiri alivaa dira? Hakuvaa dira. Alivaa nguo imemwonyesha vizuri. Ndio huyo Esther sasa anapita mfalme, hata kama alikuwa anasoma gazeti aliacha akaangalia, hey, hey, akaweka ile fimbo.
Aha. Kuna nini?
Esther ndo akapata kibali kwa mfalme.
I'm telling you.
Umeona sasa?
Hey, hey. Mtazamaji, nataka tuweke pause pale. Nataka tuweke pause, tukirudi mami From there, right? Kwa sababu we really need to know these things. Tunahitaji sana kuelimishwa.
Asante sana. Asante sana.
Na wewe ukiwa pale nyumbani umekuwa ukivaa, umekuwa ukijivaa. Basi unajua, wacha kidogo
Amekuwa akivaa oversize.
nimpe mgeni wangu dakika moja ameze mate, kisha baadaye tunarudi. Usiende mbali, tuko ndani ya Mwangaza. Karibu. Tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi kama kawaida saa 2:32. Mambo ni moto moto hapa. Kabla sijampa mgeni wangu ruhusa ya kumeza mate, mambo yalikuwa yamechacha. Alikuwa anagusia mambo yanayotuhusu sisi, vile ambavyo tunavaa, tunajivaa, alafu ndoa zetu zinavunjika, tunaanza kulia, tunaanza kusema Mungu wangu, you said how come, you said how come. Kabla sijakurejeshea, kuna David hapa ametuma ujumbe, anasema mgeni wetu amegonga ndipo, alafu anasema mimi mke wangu nikimwambia vae vizuri anasema kwamba watoto wanaona, nifanyeje? Tuanze na hiyo. Tuanze na hiyo hapo. Kwamba watoto wanaona.
Unajua lazima ufahamu hawa watoto wamewakuta. Hawa watoto wamewakuta. Alafu wakikua wataenda kwao, watakuacha. Kwa hiyo ni lazima ujenge base. Lazima ujenge base yako, we na mume wako. Kama mume wako anapenda ukiwa nyumbani uvae short, uwe tu na kanga yako karibu, mahali ambako labda mgeni fulani anakuja basi unaweka pale, unaona. Lakini usiweke a lot of things. Yani kama mimi, kama mume wangu anapenda nifanye kitu fulani, ndicho nitakachokifanya. Mimi kwenye kabila nililotoka tumefunzwa kwamba ukiwa nyumbani unaweka maji kanga yako. Kanga unaiweka maji ndo unavaa.
Hiyo maanishaje hiyo?
Yani unamaanisha ukivaa kanga iliyotiwa maji, mume wako atakutazama tu kila saa.
Oh.
Umeona sasa eh? Kwa hiyo in other language, tuje kwenye Biblia. Tunaambiwa kwamba kuna mahali kwenye Biblia kumeandikwa tunaomba vibaya. Nilikuwa natafuta hapa kwenye Bible yangu. Tunaomba vibaya. Kwa nini? Yani kuna mahali kwingine kumesema hamjibiwi kwa sababu tunaomba vibaya.
Tunaomba vibaya.
Kuna mahali kwingine kukasema tupeleke hoja zenye nguvu. Sawa? Hoja zenye nguvu tulete sasa kwenye familia zetu na kwenye ndoa zetu. Hoja zenye nguvu ni zipi? Ndio hizo sasa. Pale ambako mume wako anatamani akuoneje, ile ni hoja yenye nguvu. Peleka hoja yenye nguvu. Kuna wakati mwingine tunataabika tu kuachiwa hela ya nyumbani. Unaweza ukahamishiwa benki ikaletwa nyumbani, ni vile tu muonekano wako na vile unavyomtreat mume wako, kwa sababu mume anahitaji respect, mwanamke anahitaji love.
Yes.
Mume anahitaji respect. Kwa hiyo ile kumtii tu, ile kuvaa kwako vizuri, already umemrespect, umepeleka hoja yenye nguvu mbele zake. Ukiomba chochote atakupatia. Ndio maana unakuta wakati mwingine ukiwa mahali fulani pale na baba, ukiomba chochote anakwambia nitakupa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ameridhika na wewe, ameridhika na wewe.
Wow.
Yeah.
Wow. I like. Alafu swali lingine hapa. Si swali lakini ni pendekezo. Asante sana. Anasema anaitwa Pastor Moses kutoka Dandora. Pastor Moses kutoka Dandora anasema karibu sana mgeni wetu ndani ya nyumba. Hajataja jina lako, lakini anasema kwamba unajua mambo mengi huwa hatuyasemi kanisani kwa sababu ya vile watu wamezaliwa na vile watu wamelelewa. Wakati kama huu ni muhimu sana uyazungumzie juu ya kuheshimiwa nyumbani, haswa sisi wachungaji. Haya, semeje hapo?
Ni kweli kwamba heshima ni lazima. Ndo kama nilivyosema kwamba mwanaume ili afahamu unampenda anataka respect. Na mwanamke ili afahamu unampenda anataka love.
Yes.
Ukiangalia kwenye Biblia wanaume hawakuambiwa muheshimu mke wako. Mwanaume ameambiwa mpende mke wako. Rudi kwenye Biblia, mwanamke ameambiwa respect, obey your husband.
Yeah.
Ndio ameambiwa. Kwa hiyo obey ni vile unavyo kuobey kwa mwanamke, kwa mwanaume. Mwanaume anatafsiri pale unapomwandalia chakula mezani, pale unapomuuliza unaendeleaje, kazi yako ilikuwaje, mwanaume kwake anatafsiri it's a love, unampenda. Lakini wewe unafanya kwa heshima, kwamba umemheshimu. Unaona? Sasa tunakosea. Tunakosea. Why? Kwa sababu tunataka tukiwa nyumbani, yani kwa sababu tayari ameshanioa, unasahau pati yako ilikuwa ni ipi.
Nina maswali machache ambayo ninaweza nikasema tujiulize hapa kama wanawake. La kwanza, unatakiwa ujiulize, je, mimi ni mke mwema kwa mume wangu? Very important. Jifanyie uchunguzi. Ndo kwanza mwanzo wa mwezi, huu mwanzo wa mwezi means ni mwanzo wa lango wa mwezi huu. Yamkini yako mambo mengi umekuwa ukiomba hayatokei kwa sababu hukukaa kwenye nafasi yako.
Ukweli.
Kwa hiyo jiulize, mimi ni mke mwema?
Mke mwema.
Alafu jiulize, watoto wangu wananionaje? Kwa sababu sisi ndo tunawafunza mabinti zetu. Biblia ikasema watafunzwa na watu wazima ambao ndo sisi. Sasa kama wewe unashindwa kuvaa kwa mume wako vizuri, unavaa size oversize, nguo imekubeba, alafu unategemea mtoto wako akienda kwa mume wake atafanya nini? Atafanya yale ambayo umefanya.
Atavaa hivyo hivyo.
Unaona? Mimi nakumbuka mme wangu alinijaza kuipenda nywele yangu ya natural. Unaona? Nakumbuka kuna siku nilijisikia vibaya sana. Tumetoka vizuri, tumerudi, akaniambia mke wangu, ukitokaga huku nje ndo unavaaga wigi lako. Ukija hapa nyumbani na mistari yako imefumuka hii ndio mimi naiona.
Unatoa wig.
Akaniambia, lakini natamani ninapokuwa ofisini nione ile sura ili inifanye nisifikirie kitu kingine chochote. Lakini sasa ninavyokuona unakuwa hauko vizuri, ukitoka ndo unaweka makeup, unaweka wanja vizuri, unaweka nini. Nilisikia aibu. Nikaanza kujipamba tokea asubuhi, utanikuta hapo, utafikiri natoka, lakini sipo, nazunguka tu hapo.
Na wig umevaa.
Naridhisha husband. Kwa sababu anasema natamani hiyo sura ndo niwe nayo ofisini.
Ukweli?
Yes. Sasa lingine ndo lile ambalo watoto wangu wananionaje. Hiyo ni muhimu sana. Lakini kingine, mume wangu analalamika nini kuhusu mimi? Kwa hiyo kile mume anacholalamika, hata kama unasikia kama
Lazima urekebishe.
jaribu kurekebika. Alafu la tatu lasema, je, unatenda mema kwa mume wako? Unatenda mema? Ndio ile sasa mchungaji analalamika kwamba hawatendewi mema. Unamuombea mume wako? Unamhudumia mume wako? Unamheshimu mume wako? Let me tell you, turudi kwenye Biblia. Tunaweza kukawa tunajipeleka tu, lakini let's go back. Sisi Biblia ndio base yetu kwenye ndoa.
Ukweli.
Ndio base yetu. Biblia inasema nini juu ya nafasi ya mwanamke? Inarudi pale inasema obey. Lazima turudi chini, lazima tuheshimu ili tuweze kupata love.
Wow.
Yeah.
Nataka nishikanishe hayo maelezo yako, na The Cooking Club. Ukazindua, ukafika mahali ukaamua mimi lazima nizindue huu mradi wa kusaidia wanawake kujua kupika.
Yeah. Kabisa. Wanawake. Yes.
You know, ni nini kilicho kusukuma kufanya hivyo, na pia changamoto ambazo umepatana nazo sasa wakati ambapo una deal na hawa wanawake?
Yeah. Wife Cooking Club ina kama 4 years hivi toka nifungue.
Okay.
Na nilifungua kutokana mimi na mume wangu tunadili na mambo ya counseling kuhusu wanandoa. Kwa hiyo kesi nyingi ambazo zimekuwa zikija mezani ni kwamba mke wangu hajui kupika, mke wangu anapika chakula hicho hicho, chakula sio kizuri, anatenga chakula vibaya. Mtu mpaka anasema yani kuliko nirudi nyumbani ni afadhali nikae huku alafu nikirudi nilale. Unaona? Kwa hiyo ndipo nikakaa kwenye maombi kumuuliza Roho Mtakatifu nifanye nini, ndo akaniletea hiyo Wives Cooking Club. Kwa hiyo nikaitangaza, nikaanza na wanawake wachache kama 20. Tukaanza kufanya hizo class. Tukawa wanafanya darasa kwa miezi 3. Na tukaanza kutengeneza, unajua nyumba nyingi hazina menu. Tukienda hoteli huwa kuna menu.
Ukweli.
Unapewa menu. Sasa tukaanza kutengeneza menu za familia yetu. Wewe unafahamu mume wako. Kuna wanawake ambao hafahamu hata kilo za mume wake. Hafahamu urefu wa mume wake unatakiwa awe na kilo ngapi. Utasikia tu mwanaume ameanguka huko ofisini. Ni makosa yetu. Sisi ndo tunawalisha wanaume. Mimi nikiona mwanaume tumbo liko huku mbele, labda unaweza ukaingia Instagram kwa Miriam Lukindo Mauki, mtafute pale mume wangu. Yaani kwa sababu namlisha kutokana na urefu wake. Najua urefu wake unatakiwa awe na kilo fulani. Mimi ufupi wangu huu unatakiwa niwe na kilo fulani. Nikizizidisha zile kilo, niko wrong.
Niko wrong. Mimi ni mgonjwa tayari.
Kweli.
Nikizizidisha tayari ni mgonjwa. Kwa unakuta mume unamshibisha na makidheri, unamshibisha na nini, asubuhi tu umemjaza mambo ya ajabu. Sasa ufahamu kwamba zile kilo ndo unaua husband hivyo. Baadaye utasikia ana kisukari. Kwani kisukari kimeanzishwaje?
Hapa hapa kwako.
Obesity. Kuna kitu likizidisha. Kwa ni lazima tufahamu kwamba watoto wangu, huyu ni mtoto anatakiwa ale portion hii, usiku anatakiwa husband ale portion hii, asubuhi anatakiwa ale portion hii. Kwa ni lazima tufahamu. Sasa hapo ndipo pakanipa umuhimu wa kuanzisha hilo darasa. Kwa hiyo nikaanzisha darasa, tukaanza kusoma hiyo lishe bora. Nikaanza kuuliza, unafahamu, unakuta wengi walikuwa hawajui hata uzito wa mume wako, unajua urefu wa mume wako? Kwa hiyo unajua blood group ya mume wako? Hapana. Kwa sababu kula chakula, mimi najua blood group yangu, kuna vyakula ambavyo sitakiwi kula. Nikivila zaidi ninajiweka kwenye risk. Kwa hiyo mtu unatakiwa ujue blood group ya mume wako, yani unatakiwa wewe ndio ufahamu, uanze kupangilia hapo. Unafahamu kabisa mume wangu ni mchungaji, ni mtu anayesimama na kuongea sana. Kwa hiyo anapotoka nyumbani lazima awe na kakitu kakusaidia energy, ili anapoongea sauti isikauke, ili you know there is a lot.
Na sasa katika hii club umesema kwamba wanaume huwa wanaleta malalamishi kwamba oh, mke wangu hajui kuniandalia meza, mke wangu hajui kupika, mke wangu, mke wangu.
Kupika,
Je, kuna labda wanaume ambao nao pia wameonyesha tamaa ya kutaka kufunzwa? Kwa sababu huwa tunasema kwamba it's romantic kupikiwa.
Ya, kupikiwa. Hata mi hupenda.
Exactly.
Tena chai ikiletwa hivyo bedroom.
Alafu unasikia vizuri.
Oh. Yeah.
So je, kuna wanaume ambao nao pia wametaka kufunzwa haya mambo ili nao pia watufurahishe, ama ni sisi tu?
Ya, kuna wanaume ambao wamekuwa kina approach na wao tumekuwa tukifanya inaitwa secret class, yani kwamba hutaiona nimepost kwamba tu, lakini wamekuwa wakifanya hizo class kwa sababu unakuta anafahamu mke wake anapenda nini.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Unajua katika mahusiano kuna kitu kinaitwa love language.
Aha.
Yani mimi nafahamu mume wangu love language yake ni nini.
Mhm.
Kwa hiyo lazima ufahamu mke wako love language yake au mume wako love language yake nini. Kwa hiyo unakuta wengine anasema mke wangu huwa anapenda nikimwandalia kitu.
Mhm.
Kwa hiyo anataka ajifunze ili sometimes weekend ampelekee mke wake chai kwenye rumu, au siku hiyo dina aandae dina kwamba baba leo ndo amepika.
Aha. Aha.
Yes, baba leo amepika. Nimekuwa kwa Evelyn Wanjiru pale, amenipokea kwa muda wote, na kuna siku Agunda.
Mhm. Lakini natumai hakuwa anavaa dera akiwa kwa nyumba.
Nikamwona Agunda sikio kaingia jikoni akasema leo mimi ndo napika mluya mimi.
Aha.
Ai, na tulikula chakula kizuri sana.
Ehe. Aha.
Inaleta raha. Kwa hiyo pia wanaume pia ni vizuri pia nao wajifunze kwa sababu kuna mood pia usisahau.
Mhm.
Unajua kupika pia kuna mood.
Aha. Ukweli.
Kuna saa kweli unakuta wife amechoka, anatamani kusaidiwa.
Mhm.
Hiyo ndio inaitwa love, ni two way traffic. Kwa hiyo na wewe unaingia jikoni unafanya mambo pale kidogo, unaleta mezani.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha, ukiwa pale nyumbani mtazamaji, najua kwamba tunaendelea kuelimishana. Najua kwamba wewe mwenyewe ukisikia vile mgeni wetu anazungumza, unaona pale ambapo unadungwa, unajua wapi ambapo umeangukia. Mwelekezi wangu, najua unaelewa ni wapi umefeli. Tuko hapa tunachukua notes tena sana. Kwa hivyo ukiwa pale wewe chukua notes tu. Yaani leo jioni piga surprise. Tunataka familia zisimame, tunataka ndoa zisimame, tunataka kanisa la Bwana lijengeke.
Yeah. Amen, amen.
Unajua tukivunjika huku chini hata kanisa nalo litaporomoka.
Yes, yes.
Tukikosa kupiga hatua ya kusimamisha hizi familia, basi sisi wenyewe tunakosea. Na sasa mama, samahani, nimezoea kuita.
Yes.
So Miriam, nataka turejelee pale kwa fashion.
Yes. Sawa.
Na ningependa sana tunapozungumza pia tunaona baadhi ya what you've done katika fashion. Na umegusia kitu mzuri sana, jinsi yangu mimi kuvaa. Nikitoka hapa kwanza naanza gumzo na wewe. Ya, utanisaidia ili nijue, waona.
Sawa.
Nataka pia tuzingatie changamoto ambazo umepatana nazo, considering that mambo yanabadilika, mitindo inabadilika, tunataka hiki, wengine wetu tuko katika mitindo ya wanaume sana.
Yeah.
Nataka kidogo tu gusie zile changamoto, na wakati huu mwelekezi wangu nitaomba uwe unaonyesha baadhi ya kile ambacho kimefanywa.
Kwenye baadhi ya mitindo, changamoto nyingi ambazo nimekuwa nikipitia ni zile ambazo unakuta mtu hafahamu anavaaje.
Yaani mtu kama okay, ninao marafiki, lakini kuna baadhi ya marafiki ambao akipita kule naona kabisa yule ni Evelyn Wanjiru anapita kutokana na muonekano. Kwa hiyo lazima ujifahamu, huu mwili wangu huu ndo muonekano wangu unaonipaswa. Kwa hiyo hapo inakuwa vizuri sana kwenye fashion. Kwa hiyo unajua fashion inalingana na mwili. Kwa hiyo jinsi mwili wako ulivyo, kuna namna ya kuuvika ule mwili ukakaa vizuri bila kuleta shida kwa mtu yeyote. Yes.
Na changamoto labda ambazo umepatana nazo katika hii safari ya wewe kujaribu kusaidia haswa jinsia ya kike katika mambo tofauti tofauti.
Changamoto kubwa ni hiyo kwamba mtu kuto kujifahamu. That's a very big changamoto ambayo nimekutana nayo. Kwa sababu unakutana na mtu unamwambia, "Hey, okay, what do you want? Mimi nifanye kwako." Mtu anakuwa hana kitu ambacho ana, yani hivi ndivyo navyotamani niwe. Kwa hiyo unaanza kumcreate, unaanza kumtengeneza mtu kwamba okay, sasa basi unatakiwa uwe hivi. Na nafikiri hizo vitu hata Mungu akitupa neema kwenye Mwangaza TV pia nafikiri viko vitu ambavyo vinatakiwa kuelekeza. Kuna wakati mwingine tunawalalamikia hawa teenager wetu kwamba wanakuja kanisani wamevaa vibaya, lakini niulize, tumewafundisha which fashion it's good for gospel people, which fashion it's good kwa watu wa Mungu?
Yes.
Unaona, tumewafundisha au ndo tunawavesha zile oversize na tunasema kwamba hakuna teenager atakuja church na oversize? Anataka avae kitu, abane nywele ikae vizuri, ajiweke vizuri. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba dunia imebadilika, mambo yanaenda mbele, ni watu ambao wako kwenye internet, wanaona fashion, wanaona, kwa hiyo naye anatamani avae. Sasa unazingatia ni mtoto aliyeokoka na tunatakiwa tuvae, lakini tuvae katika namna ya uokovu, lakini katika ubora pia vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana kufundisha watu wetu kuliko kuwalaumu.
Wow. Aha.
Kuliko kuwalaumu. Ni muhimu sana kuwafundisha kwa sababu unakuta wakati mwingine tunawakimbiza hawa watoto wetu. Kumbuka ni teenager, wako mbele kuliko sisi, wanayafahamu mambo kuliko sisi. Sasa wanakuja kanisani, unamkuta mama yuko pale nyuma ambaye hata yeye kwa mume wake hajui kuvaa vizuri, anavaa kama shangazi wa shangazi yake, anakaa pale yuko na blanketi, anangoja teenager aingie amcover na blanketi. Before hujacover teenager, umemwelekeza kwenye hizi teenager session zetu, umemwelekeza kwamba unatakiwa uvaaje.
Aha.
Kwa hiyo ninachofanya mimi hata church kwetu huwa wengi wanakuja kuuliza, unakuta tuna session ya teenagers, na church yetu tuna separate, kuna ibada ambayo inakuwa ni kanisa la teenagers. Ni teenagers kama teenager, wala hawaingii katika ibada hii na wana mchungaji wao wana deal nao, unaona. Lakini tunakuwa na session 2 months mara moja ambayo inakuwa ni fashion day. Wanakuja wao na fashion zao, alafu na sisi tunakuja na zetu, tunaambia okay.
Mnakosoa.
Sasa hii kwa mtu Mkristo si sawa. Tunapaswa tutangaze Kristo, lakini tutangaze Kristo tukiwa na mind up kwamba dunia imebadilika na ipo kwenye fashion. Tuende na fashion, tuweke Kristo mbele na fashion tuweke mbele ambayo inamtangaza Kristo katika ubora.
Wow, mwelekezi wangu naomba utuchezee hizo slides kidogo tukiendelea hapa ili tuweze kupata mengi sana. Mtazamaji, tuko ndani ya Mwangaza Asubuhi. Aha. I'm telling you, wakati ambapo unaangalia mpaka ni mitindo ya nywele hizi zote wewe watengeneza ama you are able to do this?
Yeah. Yes.
Wow, na hizo nguo wewe mwenyewe una design ama una Aha.
Yeah, na design mwenyewe, alafu yupo tela ananiekea vizuri kabisa.
Wow. Na sasa labda kuna mtu anatazama akiwa pale nje anasema ile nguo ni nzuri. Iwapo naweza taka mshono kama ule naweza fanya nini?
Unaweza ingia kwenye Instagram yangu page kama Miriam Lukindo wa Mauki. Ukifika pale we ni DM, nieleze kwamba mimi ni fulani, labda niko hivi, lakini changamoto nitakayokupa leo, jifahamu wewe unavaa size ngapi. Very important kufahamu unavaa size ngapi, kama ambavyo tunajua size ya viatu vyetu kwamba mimi navaa 38, navaa 40, the same. Tunahitaji kujua unavaa size gani kwenye nguo, unavaa size gani kwenye nguo from there. Lakini kingine, fahamu urefu wako.
Yaani urefu wako na kilo zako ni muhimu sana, ili tujue sasa ndo nianze kukuelekeza, okay, kutokana na urefu wako unatakiwa uwe na kilo hizi. Kwa hiyo sasa kula moja, mbili, tatu, zingatia kula hivi, usile hizi sana, zitakuongeza zaidi. Na nguo yako wewe unatakiwa uvae saizi hii. Na kwa sababu tunawapa wachungaji tabu, naomba niongee na wake wachungaji. Tunawapa wachungaji tabu. Ni sawa, sisi ni wana maombi, sisi ni watu ambao tunaalika sana wageni nyumbani, lakini sometimes sisi ndo tunaangusha, naomba niseme kwa sauti kubwa, tunaangusha hawa wachungaji kwa sababu ya kutokaa kwenye nafasi zetu. Sisi ndo tunaangusha. Ukimwangalia mama mchungaji unashindwa kujua hivi pasi ilikuwaje akapatana na huyu wife. Unakuta baba ndo huyo sasa anajua kunyoa, anaenda anaskrabiwa saluni na nini, unakuta mzee amepiga suti yake amana, njoo kwa mama amevaa oversize. No, no. Tunahitaji kubadilika. Tunatangaza Kristo. Tutangaze Kristo tukiwa na mind up. Tutangaze Kristo tukiwa, kwani Biblia inasemaje? Akasema tuwe wajanja kuliko nani?
Imagine.
Tuwe wajanja kuliko nyoka.
Imagine.
Ujanja upi sasa? Wa kuvaa dera? No, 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 no. We have to play smart.
Yep.
We have to play smart. Hichi ni kizazi, wanasema hichi ni kizazi cha nyoka.
Cha nyoka.
Hichi ni kizazi cha nyoka. Without playing smart, sisi ndo tutang'atwa.
Tutashindwa. Ukweli.
Sisi ndo tutang'atwa. Kila siku tutakuwa tunarudishwa nyuma tu na taarifa mbaya za wachungaji, tunarudishwa nyuma na taarifa mbaya za teenagers wetu. We have to play smart.
Wow.
Yeah.
Wow. Na sasa finally nataka, kwa sababu naona masaa yangu ndiyo haya, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwelekezi wa nyimbo, wewe ni mwombezi na wewe pia ni mwombaji.
Ndio.
Yaani mambo mengi, niseme wewe ni mhudumu katika mambo ya Mungu.
Yeah.
Nataka utupe himizo from your point. Utupe himizo from your point, kwa sababu najua kuna watumishi wengi sana ambao wamelegea, waimbaji wengi sana ambao wamelegea, na pia wengi ambao wamepotoka kidogo kwa sababu ya mitindo.
Alright.
Nataka utuelekeze tu kabla hujatoka tafadhali.
Natamani kwanza tufahamu tumeitwa ili tupeleke watu mbinguni, lakini sio turudishe watu nyuma. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa na muda wako na Mungu. That's very important. Katika Danieli ngapi pale anasema nitafuteni kwa bidii, lazima tumtafute, tunahitajika kumtafuta. Ukiangalia kwenye Yeremia 29 pale mstari wa 11 akasema maana nawazia mambo yaliyo mema.
Mema.
Lakini maana ina maana ukishaona mahali kwenye Biblia kumeandikwa maana, ina maana kuna kitu kilianza huko nyuma ndio akaja sasa kama the answer kwa maana. Kwa hiyo lazima yani ili hiyo kwa maana nawazia mambo mema, ili tuje hapo kwenye mambo mema ambayo Kristo anatuwazia, lazima sisi pia tuenende katika ratiba na mapenzi ya Mungu. Wachungaji, no matter vishawishi ni vingi, waimbaji tena no matter mambo ni mengi, lakini unahitaji kustick. Kama mimi unavyoniona, azi niko smart na ubiri Kristo, hata nikipita hapo nikasema nishike mic nianze kuitisha watu kuokoka, watakuja. Cha kwanza atakuja anashangaa style yangu, the second atajikuta amenyanyua mikono na amesema Yesu ni Bwana.
Ukweli.
Kwa hiyo tunahitajika tujiweke mbele za Mungu na tufahamu kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tuachane na mambo ya kulaumu serikali, tuachane na mambo ya kulaumu washirika, hawaleti sadaka. Wewe umefanya nini kufanya? Unajua sadaka, kwenye Biblia inasema wakapeleka miguuni pa manabii. Hawakupigiwa kelele kama ile tunapigiwa kelele, leta leta leta, bila hivyo utakufa kesho. Hawakupigiwa hizo kelele. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanafanya their portion.
Yes.
Hai. Na sisi tunafanya tena, tunaweza hata nikajikuta nimesahau na gari yangu nimeleta, because nimeona.
Na hawa wanafanya yao. Ukapeleka.
Tumtafute Kristo. Acha kulaumu sijui TV, Mwangaza TV hawapigi nyimbo yangu, sijui radio gani haipigi nyimbo yangu. Umefanya sehemu yako, hiyo nyimbo yako ina upako, umekaa na Mungu wako sawa sawa. Tukae na Mungu wetu sawa sawa. Tuache mambo ya kulaumu corona, sijui nini. Sisi tufahamu hichi kipindi na huu wakati Mungu anataka tufanye nini, pamoja na corona, pamoja na uchumi kudorora, pamoja na nini, lipo jibu sahihi pale tuna magoti yetu tunapokaa chini pale tukamuuliza Mungu, lipo jibu sahihi. Wachungaji, waimbaji, turudi Mahali tulipoanzia.
Asante sana. Tuko katika hali ya kutamatisha. Boniface Mwanzia alikuwa ameuliza mwanamke ambaye ameokoka yafaa vae namna gani. Natumai kwamba umejibiwa kwa sababu Miriam nimesikia akieleza kiundani sana tunafanya nini, yafaa tuvae namna gani, tuwe wajanja ili tusije tukanaswa. Thank you so much jamani. Niseme nini? Masaa yetu yamekataa. Parting shot kutoka kwako.
Nawapenda sana. Niombe tu unaweza ukaingia Boomplay ukachukua nyimbo zangu ukawa unasikiliza kwa jina la Miriam Lukindo Mauki. Unaweza ukaenda Facebook page, una anything wewe niambie, we will pray together ili tuweze huu ufalme tukauteka. Unaambia ufalme unateka na wenye nguvu, so we have to fight for it.
Na wenye nguvu, yes.
Unaweza ukaingia Facebook page pale kama Miriam Lukindo wa Mauki, unaweza ukaingia Instagram kama Miriam Lukindo wa Mauki, alafu usisahau ingia YouTube kama Miriam Lukindo Mauki, usubscribe pale ili nyimbo zangu ziweze kukubariki na kubariki maisha yako.
Amina, amina. Wacha tuende madukani kidogo, tutambue wadhamini wetu, tutarudi nyumbani. Thank you so much, Mami, for coming.
Asante sana, asante sana.
Mungu akubariki sana na akutendee wema. Evelyn Wanjiru, asante sana kwa kutuletea mgeni. Mungu akubariki sana na apanue kazi yenu na wasimamishe katika huduma yenu.
Amen.